Habari wapendwa wangu na karibuni sana sana sana. Asante kwa kuamua kuclick na kutazama hii video. Leo nataka kuwaelekeza namna nzuri sana ya kutengeneza sabuni ya maji kama hii unayoiona hapa kwenye video. Na nimebuni njia mpya ambayo itakusaidia kutengeneza sabuni bora sana. Leo tunatengeneza lita 65 na nitakuelekeza malighafi ambazo nimetumia. So kitu cha kwanza naanza kuyeyusha malighafi ambazo nitazitumia. Na hapa unapoona kwenye video nayeyusha soda ash. Soda ash ninayotumia katika formula hii ya leo ambayo tunatengeneza lita 65 za sabuni ya maji ni soda ash kilo 1. Kwa hiyo hapo nimeiweka kwenye ndoo, naweka na maji na koroga na nitaiacha mpaka iyeyuke. Product ya pili ambayo naiyeyusha pembeni kabla ya kuitumia ni Alkatu, na ndio kama unavyoiona kwenye hiyo ndoo nimeweka pakti 2 za Alkatu nimeyeyusha na nimekakoroga kwenye maji ili ziweze kuyeyuka. Lakini hapo kuna ndoo hii hapa unaoiona nimeweka chumvi kilo 1, nikaweka na maji, nimekoroga ili iweze kukaa na kuyeyuka. Kwa hiyo nimezipa muda hizo products zangu muda wa nusu saa ili ziweze kuyeyuka kabla ya kuzitumia. Hapa ninayoonyesha ni Sless ambayo tutatumia lita 2, na hii inayoonekana sasa hivi ni sulfonic acid ambapo tutatumia lita 1 kwenye formula yetu ya leo. Na tunaanza kwa kuweka Sless kwenye chombo chetu ambacho tutakorogea. Tunaweka Sless yetu. Product zingine ambazo tutazitumia kwenye sabuni yetu ya leo ni CDE, Cap B, glycerin, perfume. Tutatumia DMH ambayo ni dawa ya kufanya sabuni yako isiharibike. Usije ukatengeneza sabuni ya maji hata siku moja bila kuweka dawa ya kuzuia isiharibike. Kwa hiyo tutatumia pia DMH. Perfume nimekwishaisema. So hizo ndo malighafi. Nitaonyesha kwa kila hatua namna ambavyo tunakwenda kuzitumia. Please wapendwa wangu, ninawaomba tizama video kama unataka kujifunza kweli. Kama unataka kufanya biashara ya sabuni, tizama video kuanzia mwanzoni mpaka mwishoni. Ili sio kama mtu unatizama video robo alafu unanipigia simu unasema, unaanza kuuliza maswali ambayo yote mimi huwa sifichi kwenye kuelezea namna ya utengenezaji. Naelezea hatua zote. Kwa hiyo ukiwa mwaminifu wa kutazama video mpaka mwisho, utajikuta tu unaelewa vizuri sana. So hapo nimeweka Sless lita 2, halafu nimeweka na hiyo sulfonic acid. Naanza kukoroga taratibu kuchanganya Sless na sulfonic acid. Hapo pembeni hizo ndoo unazoziona nimeyeyushia hizo malighafi zingine kama nilivyoeleza awali. Nimeweka nikayeyusha kwa ajili ya kuyeyusha soda ash, nimeweka nikayeyusha Alkatu na nimeweka nikayeyusha chumvi. Please naomba mtumie chumvi ya mawe, ni bora zaidi kuliko chumvi ya dukani katika utengenezaji wa sabuni, kwa sababu inakuwa haijawekewa kemikali nyingine zozote ambazo zinaweza zikavunja nguvu ya kemikali zetu tunazozitumia katika utengenezaji wa sabuni na hatimaye kufanya sabuni yetu isitupe matokeo mazuri kama tunayoyahitaji. Hii formula ninayowafundisha siku ya leo ni the best katika mtu ambaye anataka kufanya biashara. So baada ya kukoroga hiyo sulfonic pamoja na Sless, ninaanza kuweka maji ambayo tumeyeyushia soda ash. Maji ambayo tumeyeyushia soda ash nitaanza kuweka kidogo kidogo kama lita mbili mbili hivi, na koroga na kuchanganya vizuri hasa pale mwanzoni, ili mchanganyiko wa soda ash pamoja na zile malighafi nyingine mbili za Sless na sulfonic ziweze kuchanganyika vizuri na kuwa smooth au mabonge mabonge yaweze kutoka. Hakikisha kwenye hii hatua ya kwanza unachanganya mabonge yote mpaka yanaisha, ndipo utaongeza maji tena ya soda ash na kuendelea kukoroga. So guys, unapotengeneza sabuni yako hakikisha kwamba umeandaa vitu vyako vyote viko sehemu moja. Sio umeanza kutengeneza sabuni Halafu unaanza kukimbizia, sijui nikachukue hiki, nilisahau CDE, nilisahau Cap B, nilisahau C glycerin, umeweka sehemu nyingine. Unaanza huku unaachia sabuni kukoroga, ndio unafuata vitu vingine. Please jiandae vizuri na uhakikishe kwamba kila kitu kiko hapo, ni wewe kuchukua tu na kuweka na kuendelea kukoroga. Mnaona sabuni yetu imevimba hivi, yani imetengeneza kama rojo zito. Hiyo ni reaction ya soda ash kwenye michanganyiko kwenye zile products zingine mbili tulizotanguliza awali. Kwa hiyo utaendelea kuweka hivyo. Hapo nimeweka kama lita 2.5. Unaendelea kukoroga, koroga vizuri. Unavyotengeneza sabuni hakikisha kwamba huweki maji yote kwa wakati mmoja. Unavoweka kidogo kidogo, unazipa zile chemicals muda wa kuweza kuchanganyika na kuweza kumarinate vizuri, sisi tunaweza tukatumia lugha hiyo, zikaweza kuchanganyikana vizuri. Kwa hiyo hapo tumemaliza kuchanganya maji ya soda ash na sasa nahamia kwenye mchanganyiko wa maji na alkatu. Kama nilivyoeleza awali kwenye hii formula tumetumia alkatu pakti 2. Kama unavyoona hapo, alkatu ikishayeyushwa huwa inakuwa inatengeneza uji mzito sana, ambao ndio unasaidia pia na sabuni yetu kuweza kuwa nzito na kuwa na povu zuri. Kwa hiyo naweka kama hivyo unavyoona. Nimeweka lita 3 na kuanza kukoroga. Maji unayoyatumia, kwa mfano mimi nimesema natengeneza hapa sabuni ya lita, imetoa lita 65 na zaidi kidogo. Hakikisha maji yako umeyaandaa pia yako hapo, na maji utakayotumia kuyeyushia hizi kemikali zako yawe ni sehemu ya yale maji ambayo ni kwa ujumla wake unayatumia katika kutengeneza sabuni yako, ili usiharibu mahesabu ya maji ambayo umeyatumia. Ukajikuta labda umetumia mengi sana ama ukajikuta umetumia kidogo sana. Ni vizuri ukayaweka hapo. Kama ni maji lita 60, lita 60 ziko hapo, ndio hizo unatoa kiasi unayeyushia hizo chemicals pembeni na kuweza kuendelea na kukoroga. Hii formula ambayo nawaelekeza hapa wapendwa wangu ni the best formula katika namna ya ukorogaji. Hii ya kuyeyusha malighafi kwanza pembeni. What I've noticed, kwa sababu nimekuwa nikitengeneza hizi sabuni kwa muda na kila ninavyotengeneza kuna kitu ambacho huwa nagundua, ukiziweka kemikali moja kwa moja, nimegundua haziyeyuki vizuri sana na kutoa matokeo mazuri sana kama ambavyo utaziyeyusha hizi kemikali pembeni kwanza. So chemical ambazo tumeziyeyusha pembeni au malighafi ambazo tumeziyeyusha pembeni za aina tatu. Tumeyeyusha soda ash, tumeyeyusha alkatu, tumeyeyusha chumvi. Na kila malighafi tumeiyeyusha katika chombo chake. Hatujazichanganya pamoja na kuziyeyusha kwa pamoja. So please naomba usije ukafanya hiyo mistake, utakuwa umeharibu sabuni yako. Au inaweza isitokee kwa namna ambavyo unataka. Inawezekana hata soda ash isiyeyuke kabisa ikikutana na alkatu. Kwa hiyo ziyeyushe separately kama ambavyo nakuonyesha hapa. Endelea kuongeza hayo maji ya alkatu na kukoroga. Kama mnavyoona mchanganyiko wetu ni mzito sana na unaendelea kuwa mzito. Kwa hiyo weka kiasi kiasi, koroga, weka kiasi, koroga, na utaweka kiasi cha lita mbili mbili mpaka 3. Usizidishe hapo. Usiwe mvivu wa kukoroga, koroga uhakikishe kila kitu kimechanganyikana vizuri, kwa sababu utaona hata kwa kukoroga kwako na hata kwa macho kwamba hapa vimechanganyika vizuri. Kwa hiyo unaweza kuendelea na hatua ya kuongeza maji au kuongeza malighafi au maji ya malighafi. Hapa sasa hivi nimeanza kuweka maji ya chumvi. Yale maji ya alkatu yote yameisha, tumeyamaliza kuyachanganyia kwenye mchanganyiko wetu wa sabuni. Kwa hiyo nimehamia sasa kwenye maji, hatua inayofuata nimehamia kwenye maji ambayo tuliyeyushia chumvi.
Na mpaka muda huu chumvi inakuwa imeshayeyuka kabisa. Kama unatumia chombo cha plastiki kama hivi, is an advantage pia kwa sababu chumvi ikiwa haijayeyushwa pembeni ukaiweka hivi hivi, mara nyingi ukiwa unakoroga inakwaruza pia kile chombo cha plastiki kule chini, na mara nyingine inaweza kutengeneza particles. Kwa hiyo inaweza kutengeneza hizo particles yani za ile plastiki unaotumia kukorogea, ikaanza kuchubuka chubuka kutokana na kukwaruzwa na chumvi. Kwa hiyo hiyo ni advantage pia ya kuyeyusha chumvi pembeni. Tunaendelea kuweka maji kama hivyo kidogo kidogo, tunaendelea kukoroga kidogo kidogo. Mwanzoni ukiwa unaweka maji na kuanza kukoroga, utaona kama sabuni yako imekuwa nyepesi sana, usipaniki. Ukikoroga tu mara tatu, mara nne, mara tano, tayari uzito unaanza tena kurudi, kwa sababu yale maji yanakuwa yamejiincorporate ndani ya zile malighafi zako zingine ambazo tayari umekwisha changanya, kama hapa unavyoona. Kwa hiyo endelea kukoroga sabuni yako. Jamani, biashara ya sabuni ya maji ni nzuri. Unaweza binti au mwanamke au mwanaume au kijana ukaifanya mahali popote ulipo. Unaweza ukatengenezea hizi bidhaa zako nyumbani. Unaweza ukatengenezea ukafungua hata kiwanda chako, ukaendelea kutengeneza hizi bidhaa ukauza kwa watu unaowafahamu na hata ambao huwafahamu. Kwa hiyo formula ya leo ni the best kwa mtu ambaye anataka kufanya biashara. Formula ya leo ni the best kwa mtu ambaye anataka kufanya biashara. Hapa naendelea kuongeza maji ya chumvi. Kuna maji mengine ambayo sio ya chumvi. Ina maana nikimaliza maji ya chumvi nitakuwa nimemaliza zile malighafi, maji ya malighafi zote ambazo niliyeyusha pembeni. Kwa hiyo nitaanza kuongezea maji ya kawaida ambayo hatukuyeyushia chochote, lakini yako ndani ya kipimo cha maji ambayo tunayatumia katika hii formula yetu ya kutengeneza lita 65 za sabuni ya maji. Kwa hiyo nitaendelea kuongeza mpaka pale maji yatakapokuwa yameisha yote, na ndipo nitaanza kuweka products nyingine. Hapa nimeanza kwa kuweka CDE no Cap B ambayo inasaidia kuongeza povu. Nitaweka kiasi tu, sitotumia chupa, nimeweka chupa yote actually. CDE ndio ambayo nitaweka kiasi na si chupa yote. Kwa hiyo ukishaweka Cap B utakoroga. Hii Cap B ni robo lita kwenye hii sabuni yetu, inatosha kabisa. Utamaliza hapo na utakoroga vyema kuhakikisha kwamba ile malighafi inachanganyika vizuri ndani ya sabuni yako kabla ya kuweka malighafi tena nyingine. Koroga vizuri kwa muda dakika 1, 2 mpaka 3, inatosha kuwa imeshachanganyikana. Hapa sijamaliza kuweka maji ambayo yale maji ya kawaida ambayo bado yako ndani ya kipimo changu, lakini nimeona niweke kwanza hizi products ili ninavyokuja kumalizia yale maji machache yaliyobaki, basi sabuni yangu iweze kuwa tayari. Na hapa sasa ninaweka CDE ambayo nitaiweka kwa kiasi, nayo inasaidia kuifanya sabuni iweze kuwa na ubora mzuri zaidi. Naweka kiasi kama cha hiyo nusu ya robo. Maana baada ya hapo nitaendelea kukoroga vizuri kuhakikisha kwamba hiyo kemikali nayo imechanganyika vizuri ndani ya mchanganyiko wetu. Kama mnavyoona sabuni yetu bado ni nzito sana, na tutaendelea kuongezea maji taratibu taratibu. Ukiweka maji kwa pamoja sabuni hata inaweza ikajikata isiwe nzito. Lakini ukiwa unaweka maji kidogo kidogo na kukoroga, kidogo kidogo na kukoroga, ndivyo inavyozidi kuongezeka uzito na kuwa katika kiwango kizuri. Kama hivyo mnavyoiona sabuni, tunaendelea kukoroga, tunaendelea kukoroga kuhakikisha kila kitu kimechanganyika na kila kitu kiko sawa. Sasa yale maji ambayo yalikuwa yamebaki tunaanza sasa kuyaongeza kidogo kidogo na kukoroga. Hapo nimeweka lita 1, nitaendelea kukoroga Kuna wengi ambao mnaulizia majina ya hizi products ambazo ninazitumia. Ninawaandikia kitabu na very soon nitakitangaza hapa ili kiwasaidie kuweza kuwa mnajua malighafi majina yake yanaandikwaje na mnaweza kwenda kununua kwenye sehemu mliko. Kuna wengi pia mnanipigia simu kuniuliza kama nauza malighafi. Mimi siuzi malighafi at the moment, lakini huwa nawaelekeza kwamba wapi unaweza ukapata malighafi hizo. Kwa hiyo tutaendelea kushirikiana, msiogope kunipigia. Niko tayari kuwaelekeza, kuwafundisha zaidi, na niko tayari kushirikiana na nyinyi ili muweze kufika mahali pazuri ambapo patawapa mafanikio makubwa. Kwa hiyo labda niseme tu pia kwamba hizi malighafi ambazo nimetumia hapa leo zimenigharimu kiasi kama cha shilingi 55,000 hivi. Kwa hiyo wewe utapiga hesabu zako sasa. Hizo lita 65 ninazotoa na gharama ambazo nimetumia, naweza nikapata faida kiasi gani, au wewe unaweza ukapata faida kiasi gani katika utengenezaji wako wa sabuni. Kila kitu ni mahesabu. Ujue pia kuna vifungashio vina gharama yake. Ujue pia sio malighafi peke yake umetumia na maji. Kwa hiyo calculate lita 65 unaweza ukapata shilingi ukanunua kwa shilingi ngapi hizo lita 65. Kwa hiyo zote zinatakiwa ziingie ndani ya gharama ambazo umezitumia kuzalisha sabuni yako. Na baada ya hapo sasa ikusaidie kuweza kupanga bei ya hizo sabuni unazotaka kwenda kuziuza. Hakikisha pia vifungashio vyako ni vizuri. Hakikisha pia kama unaweka lebo, umeweka lebo ambayo ina vitu vyote vinavyohitajika, vinavyopaswa kuwepo kwenye lebo. Mnaona hapo nazidi kuongeza maji, lakini sabuni yetu bado iko na uzito wa kutosheleza tu vizuri. Na mimi huwa napenda sabuni zangu ziwe nzito vya kutosha, zisiwe nyepesi za maji maji, ziwe na uzito. Kwa hiyo bado naendelea kuongeza maji kidogo kidogo na sabuni inaendelea kubaki nzito vizuri. So kama utatengeneza lebo kwa ajili ya biashara yako ya sabuni, hakikisha ina kila kitu ambacho kinahitajika kuwepo kwenye lebo, na lebo yako iwe na logo nzuri, iwe imeandaliwa vizuri, yani ina muonekano mzuri, ina rangi ambazo zimetulia hivyo. So make sure unazingatia vyote hivyo. Sabuni yetu ni kama hivyo mnavyoiona, iko na muonekano mzuri sana, na tunaendelea kukoroga. Hapo mwishoni nimeshamaliza kuweka maji, sasa ni wakati wa kuweka perfume. Mimi napenda kuchanganya perfume ili kupata uniqueness. Hapa nimetumia perfume mbili ya passion pamoja na lemon. Yaani mimi huwa siwafichi kitu, nawaeleza kila kitu kwa sababu napenda muelewe, napenda mjue. Kwa hiyo na wewe utaenda kuweka ubunifu wako kwa namna ambavyo unataka. Kwa hiyo nimetumia hizi ili kupata a blend, a unique smell ya sabuni yangu, isiwe common sana. Kwa hiyo baada ya kuweka hapa tumeshamaliza kuweka maji yote tunayohitaji kuyaweka. Kwa hiyo hizo zilizoko hapo ni lita 65 na zaidi, kama 66 zinaweza kufika. Kwa hiyo hapo hatuongezi tena maji, tumefikia hatua ya kuweka perfume. Perfume tunaweka kama hivyo, tunakoroga. Tunakoroga taratibu, tunakoroga taratibu kuhakikisha kila kitu kimechanganyikana, perfume yetu imesambaa kwenye sabuni nzima. Usije ukakoroga haraka haraka bila ya kuwa na umakini na ukajikuta kwamba sehemu nyingine sabuni ina perfume, sehemu nyingine haina perfume. Ni kitu kinawezekana kama ukiweka na usikoroge. You can see Sabuni hiyo, na ninakuhakikishia ina povu la uhakika sana, sio kwa kufulia wala sio kwa kuoshea vyombo au kudekia. Product inayofuata tunayoiweka ni glycerin. Hapo nimetumia robo lita, inatosha kabisa kabisa kwenye ujazo huu wa sabuni yetu ya lita 60, na nitaendelea kukoroga kuhakikisha kwamba glycerin nayo imepata nafasi ya kuchanganyika vyema kabisa katika sabuni yetu. I promise you, ukitumia hii njia niliyoifundisha leo, sabuni yako itatoka vizuri zaidi kuliko hata awali. So nimewapa hiyo siri, yeyusha products zako pembeni kwanza, ndipo uzichanganye kama nilivyoonyesha. Hapa nimechukua tena vimaji kidogo nikayeyushia rangi, na leo nitatumia rangi ya blue. Nimeyeyushia pembeni ili kuweza kucontrol kiwango cha rangi ambacho kinaingia ndani ya sabuni yangu. Ningeweza kuimimina rangi yenyewe moja kwa moja, lakini sometime huwa inakuwa ni changamoto ambapo unajikuta umezidisha sana rangi na hauwezi ukaipunguza. Ukiwa umeizidisha, umeizidisha tu. Kwa hiyo hapo nachanganya rangi na nimeona bado kidogo haitoshelezi, nikaongeza tena kiasi kingine mpaka nilipojikuta mwisho wa siku nimepata ile blue ambayo inaniridhisha, ambayo si kali sana lakini pia ambayo inaonekana. I promise you sabuni inanukia vizuri mno. Unaweza ukaiba pia ako ka triki kangu ka kuchanganya perfume aina mbili ili upate a unique blend ya perfume kwenye sabuni yako. Ukachukua na wewe ako kaidia ukakafanyia kazi, kakakuletea matokeo mazuri. Lakini wewe kama hutaki kufanya biashara ya sabuni, mimi nakuencourage pia ili kuweza kubana matumizi na kusave pesa, unaweza ukatengeneza sabuni kwa ajili ya matumizi ya nyumbani kwako. Lazima itakusaidia sana katika kusave gharama, hasa sisi ambao tuna watoto nyumbani. Kwa hiyo ufuaji ni mwingi na sabuni inayotumika ni nyingi. Hapa naweka DMH ambayo nilieleza awali kwamba ni kemikali inayosaidia kufanya sabuni yetu isiweze kuharibika mpaka baada ya muda fulani. Kwa hiyo ndo wakati ambao tunaiweka sasa. Tushamaliza kuchanganya vitu vyote, tunaimalizia ya mwisho. Na hapo nitaiweka hiyo kwenye hicho kichupa chote kwa sababu sabuni yangu ni nyingi. Ikiwa sabuni yako labda ni lita 20, 30, unaweza ukatumia hicho kikopo nusu yake na itakuwa imetosha kabisa. Kwa hiyo baada ya kuweka DMH pia nitaendelea kukoroga koroga taratibu na kuhakikisha kwamba sabuni yangu imechanganyika vizuri na hiyo kemikali ya mwisho. So baada ya kukoroga hapo, nitaiacha hii sabuni kwa muda wa masaa 12 and then kesho yake hivi ndivyo ambavyo inafanana. Ni sabuni nzito, imetulia, lile povu lote limeshuka. Kwa hiyo iko tayari kwa matumizi, iko tayari pia kwa kuweka kwenye package kama unafanya biashara. So thank you so much kwa kutazama hii video mpaka hapa mwishoni. Naomba ulike na kushare na kusubscribe kama bado. Thank you.